Wanaharakati hawa wanaharakati kule walipo na wale waliowatuma walipanga jambo ovu dhidi ya nchi yetu. Hakuna hata moja ambalo limetokea bahati mbaya, yote yalipangwa. Na wao wakiwa wamejificha kule wakajaribu kupenya na kupata baadhi ya vijana wetu, na wakapenyeza na baadhi ya watu wa kutoka nje wakapenyeza kutekeleza ajenda yao. Na lengo kuu ikiwa ni namna gani watakamata rasilimali zetu ambazo zimegundulika ndani ya nchi yetu. Wanajua Tanzania sasa hivi tunavyoongea ni nchi ya kwanza kwa Afrika kwa wingi wa madini adimu, critical minerals, uranium. Tanzania namba 1 kwa Afrika na ni nchi ya 9 duniani. Na haya madini sio kila nchi imepewa. Mungu katupendelea sisi, yapo hapa. Wanajua Watanzania wakiwa wamoja hawawezi kuyafikia. Na wanajua maeneo ambazo nchi za Kiafrika unaweza kuzipata ni matatu. Eneo la kwanza ukabila, eneo la pili uchaguzi, eneo la tatu udini. Wakajua kwa Tanzania kwenye ukabila hauwapati. Tumeoleana mno. Hapa hapa wote nyie mlioko hapa mmekaa tangu asubuhi hapa, hamna hata mmoja akamuuliza aliyemwegemea ni kabila gani. Wanajua huko tulishavuka. Wakahamia kwenye uchaguzi, kwenye visingizio. Tunaongelea reforms. Ninyi mnajua reforms zilizofanyika. Inawezekana tume haijawaambieni. Kabla ya uchaguzi Rais alijitahidi kufanya reforms zile 4R zake. Walisema wakurugenzi wasio wasimamizi wa uchaguzi. Hili alikutoka CCM, hili lilitoka upinzani, tena kwenye chama kikuu cha upinzani. Likakubalika. Mwaka huu uliopita, huu mwaka uchaguzi huu uliopita, wakurugenzi hawakusimamia uchaguzi. Wamechukuliwa tena kwa interview za watu, afisa wa kawaida ambaye hana kadi ya vyama amepelekwa akasimamie. Wakasema kuondolewe swala la kupita bila kupingwa. Hili halikuwa jambo la CCM,